Bwana Yesu asifiwe. Leo kwa ufupi tutajifunza somo ambalo linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno hili linatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Katika neno hili tunajifunza kwamba imani yoyote ile huja kwa kusikia. Alafu Biblia inamaliza kusema kwamba na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo hapa Biblia ilizungumzia kwenye upande wa maneno kwamba duniani kuna maneno ya Mungu na kuna maneno ambayo si ya Mungu. Kumradhi, kuna maneno ambayo si ya kimungu. Na neno lolote lile unalolisikia sana na kulijaza sana ndani ya moyo wako lazima lizae imani ndani yako. Kwa hiyo tujiangalie sisi tunasikia sana maneno ya Mungu au tunasikia sana maneno ya shetani. Maana kwenye kusikia kuna kusikia alafu kuamua kusikiliza. Unaloamua kulisikiliza lazima umelisikia. Na mara nyingi vitu ambavyo vinavutia mwili wetu huamua sana kuvisikiliza bila kuchuja ni chema au kibaya. Maana vipo vinasikika. Dunia tunaoishi leo kuna miziki mingi inavutia, inasikika. Maneno watu angalii ni mabaya au mazuri, mradi unavutia. Wanaodansi wanavutia. Tuangalie wamevaa vizuri au vibaya, kuna utukufu kwa Mungu. Tunaangalia biti zinavutia. Kwa Wakristo tumeshindwa kuwa kielelezo, tunasikiliza yale maneno. Pole pole tunasahau kwamba kwa kusikiliza yale tunajenga imani ndani yetu ya kuona kwamba ni sawa watu kuvaa vile uchi, ni sawa watu kuimba mambo yasiyofaa, hata watoto wadogo zile nyimbo wanasikiliza na bila kujua na wenyewe wanakariri, na baadaye wanakuwa wakijenga imani zile zile zilizopotovu ndani yao. Kwa hiyo kizazi cha dunia leo kimeharibika na upendo wa wengi umepoa, kwa sababu tunaruhusu sana mioyo yetu kupokea mambo ambayo, maneno ambayo si ya kimungu. Imani sahihi iliyozungumzwa katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17 ni kwamba chanzo chake ni kusikia mambo ya kimungu. Biblia imeongelea pia katika kitabu cha Zaburi kama si Mithali kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia. Kwa hiyo hapo Biblia inazidi kusisitizia kwamba neno lolote lazima lijenge imani, na matendo yanayotokana na ile imani sasa ndio yanakuja kuwa tabia, na hizo tabia ndizo zinazotutenga Wakristo wengi mbali na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tujifunze nini hapo? Tulinde sana tunachokisikia. Biblia imesema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kulinda moyo hatuvai zile nini wanaziita sijui helmet, sio helmet, helmet ni ya kichwa. Sijui kuchukua ngao, kulinda, kutembea na ngao kukinga moyo, hapana. Moyo wetu unalindwa na kitu gani tunaruhusu mioyo yetu isikie? Maana kila tunachokisikia kinajenga imani ndani yetu, na hiyo imani inajenga sisi kuzaa matendo aidha ya kumpendeza Mungu au sio ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.